Ni chairman wa Ward Planning Committee, nimetoka Sericho Ward. Ripoti ile tumeona, tumeangalia hapa leo, hiyo ripoti ni ripoti sawa, ni tumefahamu zaidi, inahusika na mambo ya jamii huko mashinani, na vile waliangalia hiyo survey yao ilikuwa mzuri sana, na kile ingefaa kufanywa ni kujumlisha watu zaidi wajue, ili hii kazi ikifanyika, kuna wengine wako mashinani wanaweza toa, wanaongeza maoni yao mzuri, wahusishe watu wa administration, county government wote wahusishwe, pia ward planning committee. Sisi tunahusika, tunajua. Nafikiri mimi nilikuwa na hawa, I was with them, lakini ingefaa kuenezwa zaidi ili watu naye wafahamu zaidi. Nafikiri yangu ni haya, hiyo ripoti ni mzuri, ni sawa kabisa, ni ripoti ya kufahamisha watu vile kazi yao inaendelea.
Mimi naitwa Mumina Yesa. Mimi ni member wa Ward Planning Committee kutoka Bulapesa. Kwa masomo ya leo tumefurahia kwa sababu hata kama haituhusu sisi kama wana Bulapesa, hata wale wako mashinani ni wetu, tumefurahia, tulikuwa pamoja. Yaani vile hiyo project county government, MIDP na community pia wote wamehusishwa, ni sawa kabisa. Lakini mimi kama WPC wa town, tangu tumeanzishwa sisi tuko yani kwa masomo pamoja na WPC wale wengine tunakuanga pamoja always, lakini mambo mingi kama watu wa town haituhusu, kwa sababu kama Bulapesa Ward tangu WPC imeanzishwa tunaelekea kumaliza miaka 2 na hatuna hata project hata moja kutoka county government, isipokuwa tulikuwa na project moja tu kutoka USAID ya maji. Otherwise vile county inafanyia wenzetu kule mashinani tunafurahia, na pia hapa town sisi tuletewe hayo tu.
Majina naitwa Patrick Moniaru. Mimi ni youth representative kutoka Bulapesa Ward, na ningependa kushukuru shirika la MIDP na ADA ambao leo ndio walitualika kwa training ya siku ya leo, na tumefurahia, tumekuwa na session mzuri pamoja na wao. Tumeona jinsi wanavyojitolea kusaidia watu wetu wa pale hivyo mashinani. So mimi ningependa kuwashukuru na kuwapongeza sana kwa sababu hakika wanafanya kazi nzuri ya kusaidia jamii, especially wakati huu ambao tunapitia hali ngumu ya kimaisha. Ya pili, ningependa kuzungumza kuhusu sisi urban wards. Tumeona hiyo training ilikuwa inashughulikia sana mambo ya huko hivyo mashinani, lakini pia sisi huku upande wa urban wards pia nasi tungependa pia nasi tuangaliwe. Kuna pesa ambazo serikali inakuwaga imetenga ya climate change, na hiyo pesa ni pesa ya community. Hiyo pesa tungependa hata sisi pia kama Ward Planning Committee kuna hiyo 2% ambayo inakuwaga imetengwa kwa pesa ya development. Tungependa hata sisi ama tungeomba hata sisi tukaweze kuhusishwa, tupeane hata nasi maoni yetu, ile miradi ambayo county government inataka kutekeleza, pia sisi tuhusike pia pale katika kupeana maoni na pia kuparticipate kwa njia hii ama kwa njia ingine, ili pia jamii ione pia haijawachwa nyuma.
Jina naitwa Douglas Mutuma, mimi ni mwanachama wa WPC kutoka hapa Wabera Ward. Leo tumekuwa na warsha ya kuvalidate maneno ambayo ilifanywa na ADA Consortium. Tumekuwa na mchana mwema, tumekuwa na mambo kadha wa kadha. Tumeona tukifuatilia ile miradi ambayo ilifanywa na hao development partner miaka, wamekuja kuona vile imefaidi watu wetu na kutuletea misaada mingine zaidi. Kwa hivyo sisi naye hapa kwa Urban Ward tunaomba pia tukue considerate, tusikue tu ile msaada unaenda kwa rural ones, tuletewa hapa, tuna shida zetu, our priorities are different, so tunaomba pia tukue considerate. Tunashukuru kwa mafunzo mazuri na tunashukuru pia kwa kuona project ikifanywa, kuna wale wanakuja kufuatilia kuona vile imesaidia watu wetu.
Na the challenge.
Jacob Wako, mimi ni Senior Program Officer. I work with the Merti Integrated Development Program. So the objective of carrying out this study is to see the functionality of the public investment, the governance of it, so that the projects remain sustainable even after the project has ended.